Pumbavu. Sasa mnagombania kitu gani? Kwa hiyo nyumba yangu mkaona ni bora muifanye sehemu, ni muifanye ukumbi wa kupiganiana. Si ndio? Naongea na wewe, na wewe. Wajinga ni. Hii yote kwa sababu hamwazi chochote. Hamna majukumu, si ndio? Mnachowaza nyie kwamba ukishashiba ugali wa bure ni kupigana, ukiona kwamba huna shughuli ya kufanya mwanze kuzozana, si ndio? Hii hali hii ikiendelea naona kama tutashindwana kukaa pamoja. Hivyo nitawaruhusu mkaishi kwenye maisha yenu au mkatafute maisha yenu, mjitegemee, mujue uchungu wa kutafuta chumvi, kutafuta sukari, kutafuta sabuni. Sisi tunaelewana? Mkiwa mna mawazo ya kutafuta hivyo vitu, nadhani mtakuwa mtatia akili timamu. Mtakuwa na akili timamu. Masuala ya kipumbavu mimi sipendi. Mmenichukiza sana. Sana. Sasa nisikilizeni. Kuanzia sasa hivi nitakuwa siongei kwa mdomo, ni kuwatwanga makofi. Sisi tunaelewana? Si mnataka tuende kwa kipigo? Sasa hivi ni kuwatwanga makofi.
Niambie ndugu yangu.
Kuna kitu kinanisibu kichwani mwangu. Na msongo wa mawazo ambao unaninyima amani kiukweli. Nyumbani kwako si una familia pale? Yaani ukubwa wa familia yako na familia yangu. Familia yangu mimi ni ndogo sana. Lakini ajabu inayojitokeza, wewe unaishi kwa amani, furaha na upendo. Lakini mimi sasa, yaani mimi ndo mtihani, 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 mitihani, mitihani mitupu. Nakosa amani kabisa.
Una maana gani kusema hivyo na wakati familia si ndo tunaamini ndo sehemu ya furaha?
Ni kweli Mote. Lakini ndugu zangu mimi ndo ananinyima amani pale nyumbani. Na wapo hao wawili. Nadhani unawafahamu.
Nafahamu.
Lakini fujo zao za kutokukaa na kupendana na kuishi kama ndugu ndizo zinanikosesha amani kabisa kabisa kichwani mwangu. Hata sijui niwafanyeje kia Mungu.
Labda nikuulize swali. Ulishawahi kukaa nao ukawasikiliza kwamba wana shida gani?
Hapana, sijawahi kufanya hivyo.
La, unakosea pakubwa sana. Unajua, nikwambie kitu kimoja. Tulio wengi tunaamini kwamba ukimpa mtu chakula, sawa, ukimpa mtu mavazi, mahitaji yote yale ya kinyumbani yale akawa anapata, tunaamini kabisa kwamba ndio umemaliza. Lakini tu nikwambie kitu kimoja, tunakosea kwa sababu msingi wa familia, ukikuta familia yenye furaha ni ile ambayo inapata muda wa kuwapa mahitaji yote na pia wanapata muda wa kukaa pamoja. Sawa, mnakaa pamoja na kushauriana na kuongea. Mule mnapokuwa mnakaa mnashauriana na kuongea, ndipo unapojua matatizo ya mtu mmoja mmoja. Lakini kama ufanyi hivyo, unakosea pakubwa sana kaka, na upasi kuwalaumu hao watoto. Wewe ndio umekosea, unatakiwa ukae nao na kuweza kuongea nao. Kwa hiyo kama hilo hujalifanya ndugu yangu, ni tatizo kubwa sana.
Da. Katika siku ambayo umenipa elimu hii leo nimeelimika. Inabidi nilifanyie kwa haraka sana hilo swala, kwa sababu sikuwahi kuthubutu kufanya hicho kitu wala kuwaza. Sijawahi kabisa. Hebu acha nifanye kile ulichonishauri afu nione majibu yake atakuwaje. Lakini kwa mawazo ambayo umenipambanulia sasa hivi, na hakika naweza kufanikiwa.
Kaka, lifanyie kazi na utaona matunda yake. Yaani bila kufanya hivyo hutaona furaha kama hii ambayo mimi naipata kaka. Yaani hivi vitu tunapata muda, nadhani unanionaga mimi nakaa hapa kwenye bao tunapiga story tunafanya, lakini mwisho wa siku narudi nyumbani hapa nakaa na familia. Unajua matatizo ya mtu mmoja mmoja. Ukiniona muda mwingine nakaa kwenye bao narudi nyumbani kwa sababu natenga ule muda wa kukaa na familia yangu na kupiga story. Tena na enjoy sana napopiga story na familia yangu. Na pia sio kwamba na enjoy tu, ila pia napata kujua changamoto za mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo hawanishindi kabisa. Ila hujachelewa kaka. Unaweza kufanya na kuipata furaha ya familia yako.
Mdogo wangu,
Naam kaka.
kwenye haya maisha kuna mambo haya matatu. Kuna upendo, uvumilivu na maamuzi.
Unamaanisha nini kaka?
Namaanisha, kwa nini wewe na mdogo wako hampendani?
Lakini kaka, mimi mbona sina ugomvi naye. Ila isipokuwa tu kuna mambo ambayo hataki tu, yani hataki tuelewane. Blaza, najua unafahamu mdogo wetu hakuna mtu mwingine wa kumfundisha zaidi yetu sisi, mimi na wewe. Sio kwamba na nia naye mbaya, hapana. Ila huwa namfundisha. Lakini katika kumfundisha kwangu, yeye ndo anachukulia ndivyo sivyo. Yaani mapokezi anayopokea kutokana na yale mafundisho unayofundisha ni tofauti, inafikia tunagombana. Sasa unategemea mimi nikimwacha yule atasaidiwa na nani?
Sasa kumbe umeshalijua hilo. Kwa nini labda wewe usiwe mpole ukamwelekeza kwa ukarimu polepole mkaelewana, kuliko kwa mnafanyia na fujo kila kukicha, vitimbu vitimbu ya mpendani, kama mnaishi kama paka na chui. Hivi unajua kama mimi ndani silali humu? Humu mimi silali, naamka alfajiri kwenda kuwatafutia watu wazima na akili zao. Nikirudi ni usiku mwingi. Nikifika hapo mlangoni naanza kuwaza. Sijui niingie humu ndani, sijui nikalale ninakotoka. Lakini yote ni kwa sababu yenu nyie.
Lakini kaka, inategemea kwamba mimi nayapokeaje. Kama unaniambia kitu na kusikiliza, kuna haja gani ya kugombana sasa? Tatizo kubwa yeye hataki kunisikiliza. Inawezekana kwa sababu mwili wangu mimi na wa kwake vinafanana. Kaka, mimi naomba nikuulize swali moja. Kwani huwezi ukamtafutia nauli aende akasalimie ndugu zake kwa upande wa mama yake?
Kwani wewe kwa upande wa mama yako hakuna ndugu?
Sasa kaka, hapo tunakuwa tunashindana. Nilikuwa na nia njema tu mpaka nimeuliza hivyo.
Usingeniuliza swali la kijinga kama hilo. Au mmepanga kuniangaza?
Hapana kaka.
Hivi marehemu baba angekuwepo mngeyafanya haya yote?
Basi sawa kaka.
Mimi naomba nikuombe msamaha. Ila kiukweli nashindwa kuelewa kwa upande wako kwa nini unamtetea. Kwa sababu mimi nilikuwa namwadhibu au namfundisha kama ni mdogo wangu. Sasa hivi unavyozungumza inaonekana kabisa unanigombeza mimi.
Sikugombeshi. Ila tu nitaka kujua wewe na mdogo wako mna changamoto gani, kwa sababu wewe ndo mkubwa. Nikiondoka najua nimeacha mtoto wa kiume ambaye anaweza kufanya maamuzi ambayo hayatoleta madhara. Sasa hebu niambie, nikitoka tu fujo, nikiingia fujo, lengo lenu nini?
Kwa hiyo kaka unamaanisha mimi ninavyomfundisha nakosea?
Unanijibu vizuri kabisa. Umeshajua kwamba wewe ni mkubwa, unatakiwa umuelekeze. Sasa kama wewe hivi unavyovifanya, tungekaa karibu mimi na wewe, tungeweza kuongea? Kama ningekuwa na maamuzi kama ulikuwa na wewe.
Sawa, nimekuelewa kaka. Naomba unisamehe mimi. Sitarudia tena kumsumbua. Kwa kuwa mwalimu wake upo.
Muda mwingi nitakuwa niko busy, kwa sababu toka muda wa marehemu baba afariki ni muda sasa, na nimekabidhiwa niishi na nyie. Nimeona sio vyema mkae mbalimbali, nimeona tukae wote karibu, na pia hapa nyumbani kutakuwa pako penyewe tu muda wote. Kazini kwangu nimeongezwa cheo, na hiki cheo changu nilichoongezwa kitaniweka sana busy, kwa sababu bosi kasafiri kwa muda wa miaka 2. Kwa hiyo sitakuwa na nyie hapa nyumbani masaa mengi au muda mwingi. Kwa hiyo usalama wa vitu vyote hapa nyumbani upo chini yako, hasa mimi nikiwa sipo, sawa, lakini nikiwa mwenyewe nitarecover. Na hii nyumba kitakachoharibika basi urekebishe, kisichowezekana utanifikishia mimi, tutajua jinsi gani ya kusolve. Kingine, huyu mdogo wako huyu ni lazima uwe naye sana karibu kwa ajili ya kumfundisha kila asichokijua, kwa ajili ya kumwelekeza vile asivyovijua, kwa sababu naye anakuwa anahitaji maadili, anahitaji malezi.
Sawa sawa. Nimekuelewa kaka. Na nakuahidi nitafanya kila kitu ulichoniambia. Na kuhusu mdogo wangu nitahakikisha atakuwa naye salama. Kwa hiyo nikutoe wasiwasi kuhusu hilo.
Na mdogo wako hakikisha wewe ndo unamuongoza, hakikisha wewe ndo unamuonyesha maadili, kwa sababu umeshamzidi umri na lazima muonyeshe kwamba hii ni damu yako.
Huo ndo shaka. Mimi nitapambana kwa sababu kuna baadhi ya vitu navijua yeye havijui. Kwa hiyo nitajitahidi naye nimuelekeze tuvijue yote kwa pamoja. Kwa hiyo
Basi itakuwa vizuri, kwa sababu si unajua ananyukia bwana, sisi huko mliko nyinyi ndiko tunakotoka. Kuna swala la balee hapa linasumbua sana.
usiwe na wasi.
Wa bro, nani kakutuma utumie sabuni yangu?
Kwa sababu nguo zangu zilikuwa ni chafu.
Ile sabuni kwa niaba yangu mimi, wala sio kwa niaba yako wewe.
Ila humu ndani imeletwa kwa ajili ya matumizi yetu sisi sote.
Na aliyeleta ni kaka, sio ya kwako.
Usichokijua, mimi sihitaji kushare na wewe.
Kwa hiyo unafikiri nani ambaye anahitaji kushare na wewe? Alafu nisikilize. Ukitaka kitu cha peke yako, tafuta kazi upate pesa, ununue mali yako na ufiche katika begi lako.
Siwezi kuficha kitu changu. Afu nisikilize kwa makini. Kitu anachotafuta mwanaume, mwanamke huwezi tumia.
Naona unavuka mipaka sasa. Wewe endelea kunitusi, ila utafanya mama yako akumbuke siku aliyokuwa anakuzaa.
Ushauri ulionipa nimeufanyia kazi, lakini ni kazi bure.
Kwa nini unasema hivyo?
Wadogo zangu ni kama digidigi. Tatizo ni lile lile, hawapendani. Hawapendani kabisa. Inafikia tu nakata tamaa kabisa.
Sasa ndugu yangu, unaposema kwamba unawashindwa, unawashindwa kivipi? Tambua wale ni wadogo zako, sawa? Na hili tatizo wewe ndo mtu ambaye umelilea. Hili tatizo wewe ndo umelifanya liwe hivi. Mimi nakulaumu wewe, siwezi kulaumu wale watoto. Light kama kutoka mapema ungekuwa unapata muda wa kukaa nao na kuongea nao, haya yote leo asingekufika. Lakini wewe kutoka zamani haukuwa na muda nao, ukiwa unaamini kile unachowapa unachoachia nyumbani kinatosha kuwalea wao.
Mote. Yaani afadhali ningekuwa nimeletewa ni wadogo, lakini ndugu zangu wale nimekabidhiwa bado wanajitambua, wanajielewa, ni wakubwa tayari.
Kwani watoto unavyosema kwamba umeletewa unawalea hivyo wakiwa watu wazima, hapo awali walikuwa wanalelewa nani? Si wadogo zako wale?
Sasa kinachoniumiza zaidi, kila mtu na mama yake. Yaani nafikia tu ukitaka kufanya maamuzi makali unaanza kumhofia, kuona kama unataka kumnyanyapaa. Na wadogo zangu bado nawapenda.
Unataka kuniambia wewe una mama yako na wale nao kila mtu ana mama yake?
Aswa swadakta. Kila mtu na mama yake.
Ese, pole sana. Ila bado mimi niko pale pale, haujafeli na unaweza kufanikiwa katika hili, kwa sababu mzee amekuachia wale watoto na wewe ndio kaka wa damu. Pamoja kwamba kila mtu ana mama yake, lakini nyinyi watoto wa baba mmoja. Na ndio maana mzee aliwatoa kwa mama zao wote akawaleta kwao, kwa sababu wewe ni kaka yao wa damu. Hivyo hupasi kushindwa kaka. Wewe unataka wale watoto labda unapeleka watoto yatima?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Sasa kama huhitaji hicho na wewe kakao upo, wewe ndo mtu ambaye unapaswa kukaa nao na kuwaelimisha na kuwafundisha kwamba kipi cha kufanya, kipi sio sahihi kufanya. Kama waelewani, unapaswa wewe kukaa nao na kuanza kuwaweka katika misingi imara na waweze kuelewana.
Wadogo zangu wana visa sana. Kama wake wenza. Wana visa kiukweli.
Kaka, usishindwe. Usishindwe kubeba mkonga wako mwenyewe. Wewe ndio tembo na unayestahili kubeba mkonga huo. Wewe unapaswa uishi nao na uwaelimishe na uwafundishe. Hilo ndio ninaloweza kukwambia mimi. Bado hujashindwa kaka. Baba ameshafariki. Hakuna mtu mwingine yoyote ambaye unaweza kumpelekea wale watoto zaidi ya wewe. Wewe sasa hivi ndio unabidi usimame kama baba, wewe ndio unabidi usimame kama kaka.
Kwa hiyo bado hukuchelewa, unapaswa ukae nao tu na uweze kuongea nao, uwape misingi. Hii itakusaidia wale watoto kurudi katika mazingira. Lakini unaposema kwamba umechoka, kwamba tembo anashindwa kubeba mkonga wake, unafikiri mkonga ataubeba nani kama sio tembo mwenyewe? Na tembo unafikiri kwa sasa ni nani? Ni wewe kaka.
Wananinyima amani kiukweli. Yaani nifikia hatua ninakata tamaa. Kata tamaa kabisa. Kuona haiwezekani kukaa kwenye mstari ulionyoka, kupendana kama ndugu. Kata tamaa.
Sasa ukisha kata tamaa, watasaidiwa nani wale? Unahitaji labda nani aje kuwasaidia wale watoto kama si wewe kakao, kama sio wewe babao kwa sasa? Wale watoto ushasema umeshaachiwa na marehemu babako. Akiwa na maana wewe ni mkubwa na amekulea katika misingi imara, ndio utaweza kuongoza wale.
Hivi unafahamu vizuri lakini wale wadogo zangu. Unafahamu vizuri?
Kaka, haijalishi hata kama siwafahamu, lakini wale ni wadogo zako, unapaswa kuwaelimisha na kuwaelekeza waishi vile unavyotaka wewe. Kwanza wewe ni kakao, unashindwaje? Unashindwaje ndugu yangu? Kwa unataka wawe machokora?
Hapana, hapana.
Hivi dogo, mamako hajakufundisha jinsi ya kuishi na wakubwa zako?
Kwa nini umeniuliza hivyo?
Kwa nini umepokea simu yangu?
Nimepokea kwa sababu nimeona ananipigia kelele.
Una mamlaka gani ya kupokea simu yangu wewe? Unataka kaka nijaji kwa mara nyingine, si ndivyo? Eh? Unataka sasa niwekee kikao? Dogo
Hivi bro, mama yako hajakufundisha jinsi ya kuongea na watu vizuri?
amenifundisha, lakini si kwa kinyambalilo kama wewe. Maana aliniambia ni mtoto wa nje ya ndoa tu.
Wewe hujafundishwa. Ungefundishwa wala usingenikalikia. Na ukiendelea kunikalikia utamfanya kaka awe shahidi mahakamani kwa kitu nitachokufanya.
Nimekuleta hapa kwa ajili ya jambo moja. Unajua nimepita kule nyumbani. Nyumbani kwako kule. Pita pale, nilikuwa niko mitaa ile ya kwenu kule. Nikasema nipite pale nikuone mara moja. Lakini ndugu yangu nilichoenda kukutana nacho pale ndani. Ndugu yangu kweli wewe unastahili. Yaani yale yote unayolalamikia, kwa nini nilichokikuta pale? Unastahili kulalamika ndugu yangu. Hivi wale ndugu zako unaishi nao vipi?
Kwani wamekufanya nini?
Unajua mimi nilienda pale ndani. Sawa. Unajua pesa nimeshapazoea. Kwa hiyo nimeingia, wao nadhani hawakujua kwamba mimi nimeingia. Nimefika pale nikasikia mzozo. Nikasema huyu jamaa anagombana na wadogo zake au vipi? Unajua ikabidi nisikilize kwa sababu ushanipa changamoto zako. Nikasema je, huyu jamaa anajua kuongea na ndugu zake vizuri au yeye ndo chanzo? Basi nikawa nimetulia fulani hivi ili niwasikilize sasa kwamba nini ninachokiongelea. Mimi nikijua kwamba uko ndani, nikaanza kusikiliza sasa zile stori zao. Wale watu wana bato. Mara pale nikuulize kwanza, hivi wale washawahi kuugua uchizi?
Ni wazima. La tatizo lao tu ni hilo. Hawapendani, hawaelewani.
Hawana ugonjwa wote wa akili wale?
Hapana. Kumbukumbu yangu? Hapana.
Unajua kaka, unajua ilikuwaje? Nimeingia pale ndani, yule mmoja yule, nadhani kwa sababu mimi nilikuwa nasikiza zile stori zao sio kwa wanaongea, maana mimi nilikuwa nje, nilishindwa hata kuingia, nikawa nasikiliza. Yule mmoja eti wamegombana, chanzo yule mmoja eti sio kwa anafua, mwenzake katupa nguo chini, kisa kaanika kwa kamba yake. Hivi nyewe ina maana pale mnavyoishi, wewe una kamba yao, kamba yako, yule mwingine ana kamba yake, na kila mmoja ana kamba yake.
Sasa hayo ndo ananifanya mimi nikose amani. Sina amani kabisa. Na shida ni wale wadogo zangu. Vile ndo visa vyao kila siku inaenda kwa Mungu. Kinatoka hiki, kinakuja hiki, kinapanda hiki, kinashuka hiki. Hakuna amani. Na imepelekea mpaka nimewachoka. Nimewachoka. Yaani kungekuwa na namna nyingine tu kwenda kutafuta sehemu nyingine kwenda kulelewa kwa ndugu, ningempa naye akaenda kujionea zaza la roho.
Ndugu yangu pale una mtihani. Una mtihani sio mdogo. Sijui nikwambie, sijui nikwambie pole, sijui nikwambie vipi. Maana hata nashindwa kukuelezea ni kwamba nikupe msingi kwa sababu unajua kuna ile mimi nilikuwa najua kuwaelekeza tu watoto, lakini wale ni watu ambao wanaonekana kama vile wana ukosefu wa akili kidogo. Yaani vile vitu ambavyo wanaongea ni kama watu wana ukosefu wa akili kidogo. Na pale baba zigo unalo. Wale watoto wanagubu. Ai, sijapata kuona. Unajua mtihani? Wewe mtihani kaka unao. Lile zigo unalo kweli kweli. Ukisikia zigo umeachiwa, lile zigo.
Sasa ni afadhali wewe umeenda kujionea mwenyewe ukubwa wa tatizo ulivyo. Na wewe ndo mshauri wangu mkubwa kwenye masuala yangu ya kifamilia. Sasa hili tunaliamuaje?
Sasa kaka, ukubwa wenyewe wa tatizo kweli nimeuona. Na kiukweli kabisa sikujua kama hili jambo lina uzito kiasi hicho. Mimi nilijua tu ni mambo ya kifamilia, yani ile hali tu kukaa na kuelekeza wenzako na nini, na watu tena wenye uelewa wao. Wale uelewa hawana. Kwa mazingira yale uelewa hawana.
Begi langu napeleka wapi?
Huu ni wakati wako wa kuondoka sasa. Hapa ni mwendo wa Kichaga tu. Ushakuwa mtu mzima, inabidi ujitegemee.
Wewe ni kama nani unitoe ndani? Ikiwa ni mdogo tu. Tena ni mtoto wa nje ya ndoa.
Hilo nalijua. Ndio maana nikakwambia ushakuwa mtu mzima, inabidi ujitegemee.
Hapa hatoki mtu. Naona umekuwa mama mwenye nyumba sasa. Unachanua tu kumchanganya bro.
Unajidanganya bro. Wewe ni sawa na mwanamke tu asiokuwa na kizazi ndani ya nyumba. Hapa utaondoka, utuache wanaume tukitafuta maisha, ambaye ni mimi na kaka.
Nimekuita hapa kwa ajili ya kujadili mambo ya msingi. Nadhani humu ndani tuko watu watatu bila shaka. Ipo mimi, wewe na yule kakaako. Lakini visa na vitimbi mnavyofanya humu ndani, nahisi kama mpo watu 300. Hebu niambie, wewe na kakaako mna matatizo gani? Au mnagombania nini?
Hatugombani chochote, ila kuna shida ndogo tu ndio inayosumbua ndani ya nyumba.
Ni shida gani?
Kaka, wewe ukiondoka huku nyuma nyumba yako kaka anageza kama dangulo. Isitoshe bora wangekuwa umri wake. Wanakuja waliomzidi umri wakubwa, wakitoka kufanya mambo yao tu wanamtolea shuka, ananiambia mimi nifue. Hivi kaka, hata ungekuwa wewe ungekubali?
Hapana.
Ndio hivyo, nikikatano nikana jeuri, mzozo unaendelea.
Sasa hivi visa vyote vinajitokeza humu ndani, kwani umekaa kimya?
Kaka, niliogopa nikikwambia itatokea ugomvi baina yako wewe na kaka. Mimi ugomvi sipendi. Afu isitoshe sitaki mgombani wewe na kaka. Najua tu nikikwambia kitu kama hichi lazima utamfuata mgombani, na mimi sitaki itokee hii. Sema naona imenifika hapa, inabidi tu niseme, ndio maana mama nikwambie.
Nikuulize swali. Hivi unajua kwamba hapa nyumbani upo kwa sababu gani?
Hapana,
Hujui? Marehemu baba toka afariki ni muda sasa. Na wakati anafariki alinikabidhi wadogo zangu hawa wawili. Na hawa wadogo zangu alinikabidhi kwa jukumu la kuwalea na kukamilisha ndoto zao. Na si wengine, ni wewe na kakaako. Hebu niambie, kungejitokeza tatizo kubwa zaidi ya hili ambalo mnafanyana na visa humu ndani, mimi ningeonekana mpumbavu na ni mtu nisiye na akili.
hapana kaka. Au kama vipi, mimi nige nauli niende kwa mama.
Sawa. Mimi nafahamu fika kama wewe kijijini una ndugu kwa upande wa mama yako. Lakini siwezi kukupa nauli ya kwenda huko kwa sababu malengo hatujaweza kuyakamilisha.
Nisamee kaka kama nimekukosea, ila kaka alikuwa ananiambia niondoke kuwa yeye na mbana.
Sitaki tena kusikia visa na matatizo na fujo mnazofanyiana humu ndani. Na swala ambalo umeniambia nitalifanyia kazi.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Na hizo habari zenu za kufanyiana fujo, visa na vitimbi humu ndani kuanzia sasa hivi sitaki kuzisikia. Bila shaka itakuwa umeshakuwa sasa. Unahitaji ujitegemee. Unahitaji kuwa na kwako. Na kama umeshafikia age hiyo au umeshafikia hatua hiyo, mimi nikuruhusu ukapange au jikezekeze ujenge kwako. Mimi hapa kwangu, sawa, sihitaji uchafu. Huu mtaa wote huu naheshimiana nao. Sijawahi kumvunjia mtu heshima hata siku hii, hata siku moja. Sasa masuala ya uchafu unaoniletea hapa nyumbani kwangu, unanishusha hadhi yangu, unapoteza heshima ya jina langu. Hebu niambie,
Kama mimi ningekuwa na tabia za ajabu ajabu, unafikiri ningefikia kuwa na kibanda kama hiki nilichokuwa nacho mimi sasa hivi? Nisingefikia. Lakini napata muda wa kukaa na watu wazima kwa sababu najiheshimu. Basi tafadhali, heshima yangu nimetafuta kwa muda mrefu sana sana. Hivyo ukiporomosha kwa sekunde mbili, sitoweza kukaa kimya na wewe. Kuanzia sasa hivi, kama utakuwa unahisi unaweza kujitegemea, unaweza kujikimu, ni kuruhusu ukapange au ukawe na kwako.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Na kweli kakaangu sitorudia. Naomba unisamehe sana.
Una nguvu, unajiweza kwa kufanya kila kitu. Nitakuruhusu kafanye kazi, nitakuruhusu kafanye shughuli zozote, hakikisha kwamba upate pesa ya kuweza kujikimu na kujenga au kukodisha chumba ambacho utakuwa unaweza kufanya mambo yako kwa nafasi.
Sawa kaka, nimekuelewa. Ila naomba unisamehe tu. Na kweli sitorudia kakaangu.
Nakwambia tena kwa msisitizo, hii ni nyumba yangu. Sijui umenielewa? Ni nini?
Nyumba yako.
Kwa hiyo sihitaji masuala ya kijinga, sihitaji uchafu. Nimevumilia vumilia ujinga ujinga wenu mnaofanya humu ndani, nimevumilia vumilia, lakini nikachukulia fresh tu na dogo zangu naishi nao. Soon mnaweza mkabadilika au mbele mnaweza kubadilika kwa namna moja ama nyingine. Lakini kwa ujinga ambao unaendelea sasa hivi, sitoweza kufumbia macho hata kidogo.
Sawa, nimekuelewa kaka.
Unielewe sawa? Tena unielewe sawa sawa.
Haina shida kaka.
Toka. Toka.
Bwana Nibras,
Naam.
nimekuita hapa kwa ajili ya lile swala la bwana wadogo wale. Nadhani tuliongea ile siku kwamba nikakwambia hebu niache nipate muda wa kutulia, nitapata kitu cha kukwambia. Sasa leo nimekipata.
Da. Itakuwa umenisaidia sana kuhusu wale watu. Manake sina amani. Sina furaha kabisa. Hebu nipe maelekezo ya dawa.
Usiwe na wasiwasi. Hili jambo nimeliwaza na nina imani kwa asilimia kubwa itatusaidia. Sawa? Tuachane na hayo mambo. Hivi vipi ile
Mote. Hebu kwanza tuzungumzie kwenye swala hii plani. Manake kichwa changu hakiko sawa.
Bwana Nibras, unaniamini uniamini?
Nakuamini. Nakuamini sana swaiba wangu. Lakini kwenye hili, hebu tuzungumzie kwanza hii plani.
Basi amini hivi kwamba michakato yote ipo sawa na hili jambo tutafanikiwa. Acha pressure basi. Basi hilo limeshaisha. Hilo limeisha.
Mdogo wangu,
Naam kaka.
hali yangu kila siku ni afadhali ya jana, na kama unavyojua mimi ndo tegemezi lenu, hivyo sina cha kuachia kingine zaidi ya kuwasihi mpendane, hasa ukizingatia wewe ndo mkubwa, na kuachia mdogo wako umlee malezi yote, hata kama nikifa leo.
Pole sana kaka. Najua ni maumivu kiasi gani unayapitia. Lakini mimi nitahakikisha ili urudi katika hali yako ya kawaida. Kwa kuwa wewe ndo furaha yetu. Wewe ndo kila kitu kwangu. Kwa hiyo nitapambana kila niwezavyo kwa ajili ya kukurudisha katika hali yako kaka.
Mdogo wangu, hata mimi naitamani kesho yangu, lakini Mungu ndo mwenye maamuzi ya kila kitu, na ndio maana nimekupa akiba ya maneno. Nimekupa akiba ya maneno kwa sababu wewe ndo mkubwa, na nakusihi umuonyeshe mdogo wako mapenzi yote. Usimweke mbali, mweke mikononi mwako, mkumbatie, maana anahitaji malezi yako.
Kaka, usizungumze hivyo. Usijali kaka, mimi nitafanya kile ulichoniambia, lakini nikuondoe wasiwasi kakaangu. Utarudi, utakuwa sawa katika hali yako. Usijali kaka, nakupenda sana kakaangu.
Na mimi nakupenda sana dogo zangu. Bado akili zake hazijakaa sawa sawa. Tafadhali sana muweke kwenye mikono yako, mkumbatie, muonyeshe upendo wote.
Usijali kaka, mimi nitafanya hivyo, lakini usizungumze hivyo kaka. Kaka, unapozungumza hivyo unaniumiza na mimi pia, kwa sababu siko tayari kukupoteza kakaangu.
Hujambo?
Ndio, sijambo. Shikamoo.
Mara gani? Nimekuja kumwangalia Nibras. Nimeambiwa anaumwa.
Alikwambia ni nani?
Kuna rafiki yetu alikuja pale maskani akanipa taarifa hizo kwamba Nibras anaumwa. Kwa hiyo nikaona sio vizuri kukaa maskani afu nisije kumwangalia.
Humu ndani sisi hatuna mgonjwa, ila kuna mtu tu anajisikia vibaya. Kama unataka kuona wagonjwa, kwa ushauri nenda hospitali.
Unajua nini? Nibras mimi ni rafiki yangu sana. Kwa haiwezekani akawa anaumwa au anajisikia vibaya afu mimi nisije kumwangalia. Ngoja ni
Pablo, nakuheshimu. Sitaki tuvunjane heshima. Ulipotokea naomba urudi huko huko.
kuwa na adabu basi mtoto.
Kinachofuata ni kukuitia mwizi.
Naomba uwe na adabu.
Moja, mbili.
Okay, basi sikia. Naomba utamwambia kwamba mimi nilikuja.
Ondoka baba.
Nimesikia uko unaongea na mtu nje. Ni nani?
Simjui.
Alikuwa anasemaje?
Alikuwa anataka kuonana na mgonjwa. Angali sisi humu ndani hatuna mgonjwa, bali kuna mtu tu anajisikia vibaya.
Hivi kwa unapenda kuchukua vitu kirahisi hivi? Eh? Kama kaka umwi angelala siku zote hapo ndani? Alafu kama kachukua simu yake, kapiga simu au katuma message kwamba anaumwa, alafu mtu anakuja kumuona, unamwambia kuwa anajisikia vibaya, unafikiri atajisikiaje?
Hivi ningemruhusu angeja ndani? Yeye ni daktari kusema atamtibia? Au kaka angepona?
Tatizo sio daktari. Tatizo hujui huyo mtu ni nani. Huenda ni mfanyakazi mwenzake, huenda ni ndugu yake, rafiki yake. Kwa nini?
Kwanza mtu mwenyewe hana msaada kwetu. Kachoka. Hana hela yule, inaonekana kakonde hana.
Tatizo sio pesa. Hata mawazo yake pia ni msaada tosha.
Hali yangu kama kila siku
Sawa kaka, nimekuelewa. Basi ngoja niwahi kwenda kutafuta huyu mtu ili aje akakupatie msaada kakaangu.
Sichelewe pia.
Haina shida kaka. Mwache kaka apumzike. Ila amenipatia maagizo. Wewe upike uji na mimi nikatafute mtu mzima.
Subia nikwambie. Kazi ya kupika uji hiyo ni kazi ya kina mama kama nyinyi. We pika uji, niache mimi nikamtafute mtu mzima.
Acha wanaume tufanye majukumu yetu. Wewe pika uji. Ndugu yangu, Mimi hapa hata sielewi. Yaani nimetembea umbali mrefu sana kwa ajili ya kutafuta msaada juu ya kaka, lakini hakuna chochote nilichokipata. Hivi unavyoniona, miguu yangu yote imechoka kutokana na umbali niliotembea. Kiukweli hapa hata sijui nifanye nini.
Nilikwambia kabla, hizo kazi za kiume haziwezi mtoto wa kike kama wewe.
Huu muda sio wa kuanza kuzozana tena. Alafu usichokijua, mimi naye ni ndugu. Cha msingi tukae chini, tujue tunafanya nini. Lakini tukianza kuzozana, tunampatia hata shetani nafasi katika hii nyumba. Baadaye ya kaka kupona ataendelea kuumia tu.
Umeongea pointi sana kaka. Mimi nakuomba radhi, naomba unisamehe.
Usijali mdogo wangu. Vipi kaka? Anaendeleaje tangu nilipotoka mpaka muda huu?
Hali ya kaka kikweli inazidi kuwa mbaya, na ile maagizo uliniachia ya kumpikia uji, nimefanya hivyo, nimepika, nimempelekea, lakini hakunywa, yaani hata kijiko hakutia mdomoni.
Niambie ndugu yangu, tunafanyaje kuhusiana na hili? Kwa sababu kaka yeye ndio msaada kwetu mkubwa, na ametusaidia vitu vingi sana, na sisi hatupaswi kumtupa. Nipe ushauri, tunafanyaje ndugu yangu?
Na kweli nimeamini usiolijua ni sawasawa na usiku wa giza tu. Nimemfukuza yule kijana bila makosa yoyote. Ningemruhusu angepita, sengine angekuwa msaada mkubwa sana kwa kaka. Nimekosea sana. Mimi nilikuwa nakwambia tufanye mpango tumtafute, tunaweza tukajaliwa tukampata, akaja akatusaidia.
Sawa, wazo zuri pia, tunaweza tukaenda. Kwa mdogo wangu hapa nafanyaje? Kwa sababu tumezunguka sana, lakini hakuna msaada wote tuliopata. Alafu na kaka yetu hali yake inazidi kuendelea kuwa mbaya.
Kaka mwenyewe hapa hata sielewi, isitoshe nimechoka na wala sijui tutaenda wapi madi tupate msaada. Labda kama una plani nyingine kaka wangu.
Yaani mdogo wangu hadi nimefikia kuomba ushauri, hujui nimeishiwa.
Sasa tunafanyaje?
Sawa, twende nyumbani tukajue nini tunafanya huku tukiendelea kumtazama kaka yetu hali yake.
Sawa.
Vipi, mmefanikiwa? Mmempata mliyetoka kumtafuta?
Nadhani mtakuwa na maswali ya kujiuliza kichwani mwenu. Majibu yake, mimi siumwi, ni mzima wa afya.
Kaka, ulikuwa na maana gani kufanya hivi?
Maana yake siku zote kwenye jambo gumu zito, ukitumia nguvu, majibu yake ni kufeli. Na jambo hilo hilo ukitumia akili unafaulu tena kiwepesi kabisa, unafaulu. Na hata kwenye jambo jepesi ukitumia nguvu ni lazima ufeli. Nadhani mwenye ubongo mwepesi itakuwa amenielewa, na mwenye ubongo mzito itakuwa ni ngumu kunielewa.
Mimi nashukuru sana kwa sababu umetumia nguvu nyingi sana na akili nyingi sana kwa ajili ya kuhakikisha wadogo zako tunakuwa salama. Na mimi nimekuelewa.
Kaka, acha nitangulize na samahani kwanza, maana tumekukosea sana, tumekufedhehesha, tumekuaibisha. Naomba tusamehe kaka, mimi na kaka yangu tumekukosea sana.
Mi najua ni utoto tu, na mkikua mtaacha. Nadhani kwa hiki kilichojitokeza hapa nyuma, mliacha utoto kisha mkavaa utu uzima, mkaanza kushirikiana kwenye hatua moja baada ya nyingine, ili kutatua jinsi gani ya kuweza kunisaidia mimi kaka yenu. Na pia ushirikiano, umoja na upendo ambao mmeuanzisha, naombeni muendeleze daima milele, hata kama mimi sipo. Nyinyi ni ndugu, tena ndugu wa damu moja. Mama hawezi kutofautisha kitu. Hivyo nataka upendo wenu uendelee daima milele, hata kama siku mimi nikiwa sipo kweli. Naomba mpendane, naomba mshirikiane kwa kila jambo. Hivyo ndivyo koo na familia zenye mafanikio makubwa kwenye hii dunia, ni kwa sababu upendo na ushirikiano kwenye kila jambo.
Sawa, nashukuru sana kaka, kwa sababu umetufunza vitu vizuri sana ambavyo tulikuwa hatuvifahamu katika akili zetu. Mimi nimefurahi sana
Nashukuru kwa kutambua hilo, na ndio maana Waswahili wakaweka sentensi zao na methali zao, kidole kimoja hakivunji chawa. Nadhani mlimtafuta mmemkosa na mmerudi pamoja.
kabisa kabisa.
Haya,